Na mpenzi mtazamaji wa Morning Star Television, ninakukaribisha tena katika kipindi hiki ambacho tunazungumzia masuala ya elimu. Kumbuka kipindi hiki hukujia kutoka katika studio zilizopo katika makao makuu ya kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Njiro Hill jijini Arusha. Siku ya leo mpenzi mtazamaji, niko na wageni hapa studioni na tutaweza kuzungumza mambo mbalimbali yanayohusu elimu. Hapa nipo na wageni watatu. Niko na mkuu wa shule, niko na mhazini, lakini niko na mkuu wa taaluma. Kushoto kwangu hapa ninaye mkuu wa shule ambaye anaitwa Borega Petro. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante sana. Niko na James Allen. Karibu sana mhazini. Asante. Niko na Chesco Mgovano. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana studioni siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, jina langu ni Abraham William ambaye nitasimamia kipindi hiki kwa siku ya leo. Siku ya leo tumekuwa na wageni hawa na moja kwa moja tunakwenda kuzungumza masuala ya elimu. Mkuu wa shule,
Ndio mtangazaji.
Tanzania Adventist Secondary School ni shule ambayo inamilikiwa na kanisa la Waadventista wa Sabato, na ninafahamu iko katika mkoa wa Arusha, maeneo ya karibu na chuo kikuu cha Arusha.
Ndio. Kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Unaweza kuzungumziaje shule hii katika mipango na mambo yake yakoje katika kuhakikisha kwamba elimu inafika kwa mtoto na kwa jamii kwa ujumla?
Asante ndugu mtangazaji na ndugu mtazamaji. Labda niseme kitu juu ya shule ya TAS. Ya kwamba shule ya TAS au Tanzania Adventist Secondary School kama ulivyokwisha kusema ni shule ambayo inamilikiwa na kanisa la Waadventista wa Sabato. Na hivyo aina ya elimu inayotolewa mahali hapa ni elimu ambayo inamwandaa mtoto katika nyanja kuu nne: kimwili, kiroho, kiakili na kijamii. Na hivyo ni makusudi yetu kwamba kila mwanafunzi anayepita katika shule ya TAS hii akutane na Bwana kwanza. Na anapokutana na Bwana kisha anapata elimu yake. Na hivyo shule hii imejaa katika falsafa yetu ya kanisa. Moja, inamwandaa mtoto kuwa raia mwema katika dunia hii, lakini pia kuwa raia mwema katika ufalme wa Mungu ujao. Hivyo shule hii ina mipango mingi kama ulivyouliza. Mojawapo tumekusudia kadiri Mungu atakavyokuwa ametubariki. Tumekusudia ifikapo mwishoni mwa mwaka 2018 shule ya TAS kuwa ni miongoni mwa shule zinazofanya vizuri sana kitaaluma, kiroho, kijamii na kiakili pia katika mkoa wetu wa Arusha. Na hivyo tumejipanga katika nyanja zote kama ambavyo itazungumzwa na wenzangu hapa. Hivyo shule tumekusudia kufanya hivyo. Lakini pia tumekusudia ya kwamba kama TAS tunahitaji kufanya kazi kama timu. Tunaamini hakuna anayeweza kufanya kazi yeye mwenyewe. Hivyo mimi kama mkuu wa shule peke yangu siwezi. Kwa hiyo tumeamua kabisa kwa nia moja kuungana na kusukuma mbele gurudumu hilo. Na hivyo ndio maana nimesema kwamba tumekusudia ifikapo mwishoni mwa mwaka huo 2018 TAS ambayo tunaizungumzia sasa iweze kuwa ni TAS nyingine tofauti kabisa. Lakini pia unapofika katika shule ya TAS, miongoni mwa matazamio yetu ni kwamba inapofika mwaka 2020 TAS iweze kuwa ni miongoni mwa shule bora kabisa katika nchi yetu ya Tanzania. Hivyo tumejipanga katika nyanja zote. Ukifika katika shule ya TAS sasa, watoto wanafundishwa mambo ya kiroho. Kuna mchungaji anayewasaidia. Asubuhi kuna maombi kwa watoto kabla ya kwenda madarasani. Lakini pia wanapokwenda madarasani wanakutana na walimu ambao wanatambua kwamba yuko Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo tumekusudia kupaa tofauti na ambavyo TAS imesikika huko nyuma na ambavyo inasikika sasa. Na ndio maana namkumbusha ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji ya kwamba TAS kinabaki kuwa ni kituo bora cha elimu kwa mtoto wako. Na tunakusia kwamba mlete mtoto wako katika shule ya TAS na hautajuta kabisa.
Kabla hujaenda mbali, umezungumza kwamba mnatarajia kuifanya TAS kuwa kivutio cha elimu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mikakati gani? Maana lazima mtazamaji afahamu kwamba sasa TASI imebadilika na ina mipango mingi.
Mitazamo tulionayo au mikakati tulionayo, moja, tumekwisha kuhakikisha kwamba TASI lazima iwe na walimu bora. Hilo ni jambo la kwanza. Ili mtoto afike mahali panapotakiwa ni lazima kuwa na mwalimu bora.
Walimu.
Kwa hiyo moja, walimu tulionao kwa sasa ni walimu bora na wako tayari kusaidia watoto wote wanaopita na watakaoletwa katika shule yetu ya TASI. Lakini jambo la pili, kama tumesema pia mkakati mwingine ni kuhakikisha kwamba watoto hawa wanasoma kwa juhudi zao zote. Kuna usimamizi wakati wa asubuhi, mchana na usiku, walimu wako madarasani wakiwasimamia wanafunzi hawa. Lakini pia walimu wenyewe tumekwisha kukaa pamoja na watumishi wote kwamba kazi yetu kubwa iliyotuleta TASI sio tu kuvinjari katika taasisi hii, lakini ni kuwasaidia watoto hawa kupata elimu. Na hivyo walimu wote tumekwisha kuagizana kwamba ikiwa mwalimu hatafanya vizuri katika shule ya TASI, basi kuna wakati ya kumwambia kwamba hapa sio mahali panapostahili. Hata kama ni kwangu mkuu wa shule, imefika mahali niambiwe kwamba hapa hapastahili. Maana ni kituo kinachoitwa kwa jina la Mungu, na ameahidi kwamba atatufanya kuwa vichwa. Na hivyo ndio maana tumesema kwamba tunahitaji kushikamana naye kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba tunafikia lengo hilo na TASI inakuwa ni miongoni mwa shule bora katika nchi yetu.
Naam, mtazamaji wa Morning Star Television, ni kipindi maalumu ambacho tunazungumzia masuala ya elimu. Lakini siku ya leo niko na wageni studioni kutoka katika shule ya sekondari inayomilikiwa na kanisa la Waadventista wa Sabato, TASI, iliyopo karibu na chuo kikuu cha Arusha. Umezungumza kuhusiana na mipango.
Ndio.
Hebu tuende kwa upande wa taaluma. Unazungumziaje hali ya taaluma kwa shule ya TASI?
Ndiyo mtangazaji. Pamoja na mtazamaji, labda nieleze kidogo juu ya shule hii inaitwa Tanzania Adventist Secondary School. Unapoongea juu ya shule hii, manake unamaanisha mojawapo ya shule maarufu tu katika nchi hii. Ni shule iliyoanzishwa miaka karibu 20 iliyopita, mwaka 1999 ni shule ilianza na imeshawahi kuwa mojawapo ya shule zilizofanya vizuri kabisa katika mitihani ya kidato cha 4 mwaka wa 2005. Ni shule ambayo inatoa wanafunzi ambao hivi sasa wako maeneo mbalimbali wakiwa wanafanya kazi, wakiwa wanaheshimiwa kwamba ni zao la shule hiyo. Ndugu mtazamaji, nataka nieleze sasa ni nini ambacho tumepanga, tumedhamiria kwamba shule inaendelea kuwa bora kama ambavyo imekuwa tangu ilivyoanzishwa.
Naam.
Ni kwamba tumegundua kwamba ili taaluma iwe nzuri lazima pia tuwe na walimu ambao wanawapika hawa wanafunzi vizuri. Na kama nilivyosema mkuu wa shule ni kwamba tumeajiri walimu ambao tunaamini watapeleka kile kitu ambacho ile taaluma ambayo inakubalika na wanafunzi.
Wako vizuri, wako vizuri.
Lakini pia tumejaribu kuangalia kila nafasi inayopatikana kwa ajili ya mwanafunzi kufanya vizuri, kujisomea, inatumika vizuri chini ya usimamizi wa walimu, chini ya usimamizi wa ofisi ya taaluma, lakini na mkuu wa shule pia. Na hili limekuwa jukumu la kila mwalimu kuhakikisha kwamba wanafunzi wanajifunza, wanasoma na hakika wanafanya kila ambacho kimewaleta shuleni.
Na tuzungumzie mafanikio katika shule tangu ilipoanza na sasa, na zungumzia kuhusiana na malengo pia kwa upande wako wa taaluma.
Kama nilivyosema, shule imeendelea kufanya vizuri sana. Nitoe tu takwimu za miaka miwili tu iliyopita, mwaka 2015, 2016 na mwaka huu 2017, shule imeendelea kufanya vizuri. Kwa mfano mwaka 2015, katika mitihani ya kidato cha 4 shule ya Tanzania Adventist Secondary School imekuwa kimkoa ya 14 katika shule 167. Lakini kitaifa imekuwa shule ya 245 kati ya shule 3440. Kwa unaweza ukaona jinsi ambavyo imekuwa ikifanya vizuri.
Mwaka 2016 ambayo ni mwaka jana, shule ya TASI imekuwa ya 20 katika shule 167 za mkoa wa Arusha.
Ni kwa upande wa form 4.
Kwa upande wa form 4.
Ndio.
Nitaongelea upande wa kidato cha sita baada ya kumaliza hii. Lakini katika taifa, shule ya TASI mitihani ya kidato cha 4 imekuwa ya 236 kati ya shule 3452 za taifa. Hiyo ni mitihani ya kidato cha 4 iliyofanyika mwaka jana 2016. 2017 hii kidato cha 4 tunatazamia wafanye vizuri sana pia, na mitihani imeshaisha hivi sasa ninavyoongea, na watafanya vizuri sana kwa sababu tumewaandaa vizuri.
Naam. Tumewaandaa vizuri.
Lakini shule ile ya TASI na kidato cha sita, tuna kidato cha 5 na cha 6.
Na cha sita.
Yeah. Kwa hiyo ni kama shule mbili ndani ya shule moja.
Ya shule moja.
Hivyo kidato cha sita nayo imeendelea kufanya vizuri tu. Ilianza kutoa wanafunzi kwa mara ya kwanza mwaka 2014. Sasa nikichukulia tu takwimu za mwaka 2015 kidato cha sita ni kwamba shule ilikuwa ya 15 kati ya shule 28 za mkoa wa Arusha.
Za mkoa wa Arusha.
Yeah. Na kitaifa ikawa ya 330 kati ya shule 410 kidato cha sita. Lakini mwaka 2016 ambayo ni mwaka jana, shule imekuwa ni ya 28 kati ya shule 33 za mkoa wa Arusha. Na ikawa ya shule ya 400 kati ya shule 428 za taifa nzima. Lakini mwaka huu 2017 pia tumekuwa na kidato cha wanafunzi wa kidato cha sita waliomaliza na ambao hivi ninavyoongea wako chuoni tayari wameshajiunga vyuo vikuu.
Ndio.
Sasa wanafunzi katika shule yetu ya Tanzania Adventist Secondary School, shule imekuwa ya 21 kati ya shule 30 za mkoa wa Arusha ambazo zina wanafunzi wa kidato cha sita. Lakini pia imekuwa ni shule ya 390 kati ya shule 487 za nchi nzima. Kwa hivyo ndugu mtangazaji na mtazamaji, unaweza ukaona jinsi gani tumekuwa tukienda vizuri. Tuna mabadiliko chanya na tunaalika mtazamaji, kama una mtoto na ndugu wote wafahamu kwamba tunayo shule ambayo inatoa elimu nzuri, shule ambayo inaandaa watoto hata katika hali ya kiroho, na hii si nyingine ni Tanzania Adventist Secondary School.
Mtazamaji ana mtumaini ana swali kwamba wewe ndio injini ya taaluma, yaani wewe ndiye jiko unampika mtoto mpaka anakwenda katika level fulani ambayo kunakuwa na mafanikio, mzazi na taifa kwa ujumla wanafurahia. Kwa upande wako umezungumzia kuhusiana na taaluma kwa upande kwamba watoto wamekuwa wakifanya vizuri. Je, ni yapi malengo kwa upande wako?
Malengo yetu ni kwamba tuwe katika shule, tuwe shule bora katika tasnia ya taaluma katika nchi hii. Kama alivyosema mkuu wa shule, inapofika mwaka 2020 tumejipanga, tunataka turudishe ile taswira kwamba Tanzania Adventist Secondary School iwe mmoja ya shule katika shule 10 bora kitaaluma. Na tumejipanga vizuri, na mtazamaji tunakuhakikishia tutafanya yale ambayo tunaongea, kwa sababu tuna mikakati mikubwa tu mingi ambayo tumeweka.
Na mtazamaji, huyu ni Chesco Mgovano ambaye ni mkuu wa taaluma katika shule ya sekondari ya TASI. Kabla ya kuja kwako mkuu wa shule, wewe umebeba dhamana kubwa. Niende kwa
Mzee.
mhazini Bwana James, karibu.
Naam. Asante.
Unazungumziaje kwa upande wako wa fedha, lakini kwa upande pia, maana nafahamu wewe pia wewe ndio kiongozi unayebeba masuala yote ya kifedha, lakini pia mikakati ya namna ya uendeshaji wa shule, hivyo vyote.
Yeah, asante ndugu mtangazaji. Labda nipende kusema ndugu mtangazaji, kwa sasa kwa shule yetu ya Tanzania Adventist Secondary School ada ilikuwa juu sana mwaka jana. Tulikaa tukaona hapana, hii ada iko juu sana, na ukiangalia na hali yetu za kiuchumi za wazazi wengi, tukaona si vyema iendelee kuwepo pale. Ada ilikuwa shilingi 2,390,000 kwa mwaka jana. Tukasema hapana, hii tuishushe iwe 1,990,000.
Kwa hiyo utaona karibia 395,000 tumeiondoa kwenye ada tu ya mwanafunzi anayekuja kujiunga na shule yetu ya TAS. Kwa hiyo kimsingi kwa upande wa ada tumeishusha ili iwe affordable kwa wazazi kuleta watoto wao katika shule yetu. Pia isitoshe kwa upande wa advanced level, ikimaanisha A level, ada na yenyewe tumeishusha, ilikuwa kwenye milioni 2,615,000, mpaka sasa tuna milioni 2,185,000 kwa kiasi cha shilingi 430,000 imeshuka. Kwa nini tunashusha? Tunashusha kwa sababu wazazi wengi wakitupigia simu wanaulizia kwanza kwamba ada yenu ikoje. Na sasa kwa sababu tuko katika ulimwengu wa mapambano, wa ushindano, lazima tuangalie tuwafavor na wazazi pia, ada hiyo ishuke ili iweze kuwafavor wao pia na wenyewe kuleta watoto wao katika shule.
Ushindani.
Tunapenda kueleza kwamba ada yetu imeshuka kwa O level na kwa advanced level kwa kiasi kikubwa tu ambacho kitakuwezesha wewe kuleta mtoto wako katika taasisi yetu. Nipende kueleza watazamaji kwamba ada yetu imeshuka. Leteni vijana wenu wasome katika taasisi yetu ya TAS, kwa sababu ada ile ambayo ilikuwepo mwaka jana ambayo wazazi wengi waliogopa kuleta vijana wao TAS imeshuka sasa. Sio milioni 2 tena, ni milioni 1 tu na 900,000. Mlete kijana asome katika taasisi yetu. Utalipa kwa awamu. Anapoingia tu unalipa kwa asilimia 75. Haulipi yote, maana tunajua tuna changamoto nyingi kwa sasa kama wazazi. Lipa kwa awamu asilimia 75 unapoingia kwa ajili ya kufanya ile registration, na hiyo inayobakia unailipa tunapoelekea kumaliza tena. Kwa hiyo nipende kukueleza kwamba kama mzazi, mlete kijana wako, ada ni affordable.
Nirudi kwako mkuu wa shule.
Ndio ndugu mtangazaji.
Na umezungumzia juu ya mipango ya mbeleni, lakini gusia swala la hali za kiroho.
Ndugu mtangazaji na ndugu mtazamaji, naomba niliweke wazi ya kwamba mambo ya kiroho katika shule ya TAS sasa yako moto moto. Watoto wanapata nafasi ya kuomba asubuhi na mapema kama ilivyo katika pande kuu nne za dunia kwa upande wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Lakini pia watoto hao wanashiriki ibada ya asubuhi na jioni, wana ibada ya Jumatano na ibada ya kufunga na kufungua Sabato, na yuko mchungaji ambaye yupo karibu na hawawi wao wenyewe.
Mchungaji maalum kwa ajili ya shule au kwa jamii.
Yes, mchungaji maalum kwa ajili ya shule, tunaye chaplain wa shule.
Kwa ajili ya shule.
Lakini watoto hawa hawafanyi ibada wao wenyewe sasa, wanafanya ibada tukiwa tunajumuika nao, watumishi wote wa shule pamoja nao, tunasali pamoja, ili isionekane kwamba ibada ni kwa ajili ya watoto hawa. Na kama nilivyosema mwanzoni kwamba mojawapo ya mkakati ni kuhakikisha kuwa tunasimamia kwa ufasaha maadili ya utumishi na utendaji wa kazi kwa watumishi wetu kwa mujibu wa taratibu za nchi na taratibu za kanisa la Waadventista wa Sabato kama zilivyoelezwa katika polisi yetu. Kwa hiyo kwa kweli, kwa hakika mambo ya kiroho yamekaa vizuri na tunapambana nayo kuhakikisha kwamba TAS haikui kielimu peke yake. Na ndio maana nisema pale mwanzoni ya kwamba tunamwandaa mtoto kupata kuwa raia mwema katika dunia hii, lakini katika ufalme wa Mungu. Sasa hawezi kuwa raia mwema katika ufalme wa Mungu kama hakuna mambo ya kiroho. Na huenda ningewasihi ndugu watazamaji na ndugu mtazamaji ya kwamba tafadhali mlete mwanao TAS, mtoto wako TAS, na hautajuta. Atatoka akiwa amekutana na kitu chema ambacho kinamuandaa. Na ndugu mtazamaji, huenda kitu ambacho wazazi wengi na mimi nikiwepo tumekuwa tukihangaika sana na watoto hao kwamba tuwafanyeje wapate elimu dunia, tukasahau ya kwamba tuwafanyeje watoto wetu ili twende nao mbinguni. Na natoa mwito na wito kwa ndugu mtazamaji anaonitazama na kunisikiliza ya kwamba mlete mwanao TAS na hautajuta, ili twende naye sote kwenye ufalme wa Baba.
Mkuu wa shule anasema mlete mwanao TAS na hutajuta. Niende kwako mkuu wa taaluma. Nilisikia jambo fulani japo sikulielewa vizuri, labda mtazamaji na yeye alisikia, angependa kufahamu. Nimesikia kwamba sasa mnafanya mpaka ili prep ambayo inafanywa usiku na sasa mmehamisha mpaka asubuhi. Hili likoje?
Asante ndugu mtangazaji. Unajua, ili wanafunzi wafanye vizuri katika mitihani yao, tunatakiwa tutumie kila namna, kila jitihada inayowezekana Ili tuweze kufikia malengo. Ndugu mtazamaji, mwaka jana kidato cha sita, mwaka jana mwaka 2016 kidato cha sita hatukufanya vizuri. Unajua watu mliozoea kufanya vizuri mkishateleza kidogo basi ile inaonekana kila mahali. Kwa hivyo ile kidogo ilitushusha kidogo maarufu na tukasema hatutakubali, lazima tufanye jitihada kuhakikisha tunarudi pale tulipokuwa. Na hivyo tukaangalia ni namna gani tunaweza tukawabana wanafunzi muda ule ambao wanaonekana wako huru mno, kila muda unaowezekana waweze kusoma. Tukaongeza muda wa maandalizi hata asubuhi, maarufu kwa jina morning prep. Tukaongeza huo muda ili waweze wakatumia muda vizuri kabla kuanza vipindi vya asubuhi. Na kama nilivyosema, kila tunachokifanya kinakuwa na usimamizi mzuri na walimu kuhakikisha kweli kinafanyika na wanafunzi hawaachiwi hivi hivi.
Kuanzia mwaka 2018 tutakapofungua tu shule Januari 7, tutafungua kwa kuanza na mitihani ya ufunguzi maarufu kama opening test. Kwa hiyo watoto wetu wote na wale wote watakaokuja, kila anayekuja atakutana na mtihani huo. Kwa hiyo ninawasihi hata wazazi ambao tayari wana watoto pale TASI, watoto wanaporudi nyumbani wakumbusheni kusoma, wajiandae na mtihani huo, kwa sababu mtihani huu ndio utakaomwezesha pia mtoto kutoka darasa la chini kwenda darasa la juu.
Wajiandae.
Watafungua tarehe 7, tarehe 8, tarehe za uandikishaji, tarehe 9, tarehe 10 tunaanza mitihani, kitu ambacho hakikuwepo, tukiwa tumekusudia kwamba ni lazima kweli TASI tuhakikishe inafikia mahali ambapo imekusudiwa kwamba ifike na kuwa miongoni mwa shule bora. Kwa hiyo kuna mitihani hiyo ya ufunguzi.
Niulize swali jingine. Kwa upande wa nidhamu, sehemu yoyote ambayo nimeona kuna mafanikio, nidhamu kwenu likoje?
Ndugu mtazamaji, nidhamu yetu inaendelea kuimarika siku kwa siku. Kwanza tuna nafasi ambapo sasa watumishi wa shule tunakaa na watoto wetu kila Jumamosi mara baada ya ibada ya mchana. Mabinti wanagawanyika na kuwa na walezi wa kike, vijana wa kiume wanagawanyika na kuwa na walezi wa kiume, na huko tunajadili ni namna gani ambavyo tunaweza kubadili maadili. Hiki ni kilio cha taifa pia kwa ujumla. Hata kiongozi wetu wa nchi tunapomsikia analia juu ya swala ya maadili kuporomoka. Kwa hiyo tunakaa nao na kuwasihi na kuwaelekeza. Na hiyo haitoshi tu, sio siku za Jumamosi, katikati ya wiki tunakaa nao na kuzungumza nao, na pindi mtoto anapokuwa amekosa, sio sehemu tu ya kumlaumu na kumwadhibu. Tunapata nafasi ya kukaa naye na kumsikiliza, lakini pia kumwelekeza njia ambayo anastahili kuiendea. Kwa hiyo nidhamu tunashughulika nayo, na si kwa watoto tu, hata watumishi nasi tunajaribu kurekebishana pale mtu anapoonekana kwamba amekwenda kinyume na taratibu, kwa sababu watoto hawa wanaiga kwetu, na kwa sababu tumekusudia kwenda nao mbinguni. Kwa hiyo tunasaidiana wote, tukiwasaidia watumishi na tukiwasaidia wanafunzi wetu tulionao. Kwa hiyo hali ya nidhamu inaendelea kuimarika siku kwa siku, na sasa nidhamu yetu ni bora, ni bora kabisa. Na huenda hapa pia ningemwalika ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji ya kwamba si kumleta tu apate elimu, lakini pia anapokuja swala la maadili, mtoto huyu atarekebishika na mzazi au mlezi hatajuta kumleta mtoto katika shule yetu ya TASI.
Labda kabla sijafika kwako, ninatamani pia mtazamaji aweze kufahamu shule yenu ina michepuo gani, labda yani inaendeshwaje?
Ni kweli mtangazaji, tuna sehemu za kuhifadhi wanafunzi, sehemu tu za kutosha. Mabweni yetu ni makubwa na yanaweza kuhifadhi wanafunzi wengi wa kutosha, na hivyo hata tukiwa hapa katika media tunawaalika vijana waje, wasiogope. Ya, tuna nafasi za kutosha kwa upande wa wavulana na kwa upande wa wasichana. Kwa hiyo hiyo si changamoto kwetu. Hilo tunawaomba tu wazazi watuletee vijana, maana nafasi zile zipo kwa ajili yao. Ndio.
Mpenzi mtazamaji wa Morning Star Television, ni mazungumzo yanayohusu elimu, na leo nimepata ugeni kutoka katika shule ya sekondari inayomilikiwa na kanisa la Waadventista wa Sabato TAFSI, Tanzania Adventist Secondary School.
ambayo iko katika maeneo ya Chuo Kikuu cha Arusha, njia ya kwenda Momela. Ni nini wito wenu? Mnaweza mkazungumza kuhusiana na wito gani mnatoa kwa wanafunzi ambao mnao wasimamia, lakini kwa wazazi wenye wanafunzi wale na yule mzazi ambaye anategemea kumleta mwanaye kujiunga na shule hiyo.
Wito wangu kama kiongozi wa shule ambao ninao kwanza asubuhi ya leo, ndugu mtazamaji na ndugu mtangazaji, kumekuwa na mtazamo ambao sio mtazamo
Sahihi.
sahihi sana. Watu kwa mfano wamerusha matokeo mwaka huu, matokeo ya form 6 yalipotoka tu, watu wakarusha yale matokeo mabovu ya mwaka jana, wakayarusha tena kwenye vyombo vya habari na kusema TASI tena yavunja rekodi kufanya vibaya kwa mara ya pili, kitu ambacho hakikuwa sahihi.
Ya mwaka jana.
Kwa hiyo naomba tu niwadhibitishie wazazi kama ambavyo mtaaluma amekwisha kuonesha, TASI ni shule bora. Lakini pia ninapenda niwatie moyo na niwaalike wazazi kwamba leteni watoto katika shule ya TASI na hawatajuta, maana ni mahali ambapo pia watoto hawa wataweza kusaidiwa. Na mahali pote katika nchi nzima ya Tanzania tutazunguka tukijaribu kuwasihi wazazi kwamba walete watoto mahali pale. Kwa hiyo mimi wito wangu ambao nautoa ni kwamba TASI ni kituo bora cha elimu kwa mtoto yoyote yule wa Kitanzania, na hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kabila. Na hivyo tunawasihi watazamaji wote ndani ya nchi yetu ya Tanzania na ndani ya nje na nje ya nchi yetu kwamba kila aliye na mtoto tafadhali tuleteni TASI. Tumejipanga kushughulika naye na hawatajuta kuleta watoto katika shule hii.
Una la kuzungumza kuhusiana na wito kwa jamii na kwa ajili ya wanafunzi pia unaowasimamia?
Ya wito kwa jamii, nipende kueleza ndugu mtazamaji kwamba TASI sasa sio ile tena. Ya TASI sio ile tena ya mwaka jana ambayo mlitegemea, mliona kwamba imedondoka ikaleta taswira tofauti. TASI sasa imebadilika, sio ile tena. Kwa hiyo nipende kumweleza mzazi, mlete kijana wako TASI, atapata elimu bora, elimu ambayo itamwezesha kupambana na changamoto za dunia hii, lakini pia kuandaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Na kama nilivyokwisha kueleza ndugu mtangazaji, ada yetu imeshuka, iko affordable kwa wazazi. Mlete kijana wako, hautashindwa kulipa ada hiyo.
Asante kwako mkuu wa taaluma.
Ya, labda mimi ni mueleze mtazamaji ya kwamba anaposikia jambo lolote ambalo linahusu TASI, unaposikia jambo lolote linalohusu TASI na una mapenzi mema ya TASI na TASI, unaweza ukampigia mkuu wa shule, atatoa simu zake baadaye, namba zake za simu, ili uweze kupata uhakika zaidi na kile kinachozungumzwa. Kwa sababu ya mitandao ya kijamii siku hizi inaweza ikapotosha tu ukweli kwa malengo wanayojua wao, lakini hakika ukweli utaupata kwa kiongozi wa taasisi ile.
Kijamii. Kabla hatujafunga, unaweza ukatueleza michepuo ambayo unayo katika shule yako ili tunapofunga mtazamaji awe na uhakika kwamba anampeleka mtoto wake kujifunza jambo gani?
Asante ndugu mtangazaji, kama ambavyo nilisema shule ya TASI ina kidato cha sita, cha tano na cha sita pia. Kwa hivyo nichukue nafasi hii kueleza ndugu mtazamaji ya kwamba tahasusi au maarufu kama combination kwa Kiingereza zinazofanywa pale TASI ni ziko 10, ikiwa ina maana kwamba zile za sayansi zote 5, lakini tuna zile za sanaa combination 3, lakini tunazo combination za biashara 2. Kwa hivyo combination zote zinapatikana katika shule ile ya TASI. Kwa hivyo unapoandaa mwanao ujue unapeleka mahali ambapo atapata elimu ambayo utajutia. Ni elimu itakayomsaidia kama ambavyo nieleza tangu mwanzo, tumekusudia kusimamia elimu ya kweli.
Asante sana. Labda tupate mawasiliano sasa. Mtazamaji anataka kupata mawasiliano na ili akitaka kuwasiliana na nyie mambo yakae vizuri.
Okay, ndugu mtangazaji na ndugu mtazamaji, nambari yangu ya simu ni 0752 99 9 350. Hiyo ndio namba yangu kwa upande wa Voda, na kwa upande ule wa Halotel ni 0621 134 121. Nirudia namba zangu tena, ni kwa upande wa Voda ni 0752 999 350. Hiyo ni kwa upande wa Voda. Kwa upande wa Halotel ni 0621 134 121. Hizo ndio namba zangu, na nimwalike ndugu mtazamaji kwamba karibu sana TAS, tuletee mwanawe na hautajuta.
Na mtazamaji wa Morning Star Television, hadi kufikia hapo hatuna la ziada katika kipindi hiki cha elimu. Kumbuka siku ya leo nilikuwa na uongozi katika shule ya TASI, mkuu wa shule, mhazini pamoja na kiongozi wa taaluma. Mimi jina langu naitwa Abraham William. Kumbuka matangazo haya yanakujia kutoka studio zilizopo katika jimbo kuu la kanisa la Waadventista wa Sabato, ni hapa Njiro Hill jijini Arusha. Sina la ziada, nikutakie baraka za Bwana ziandamane pamoja nawe katika vipindi vingine vinavyoendelea. Endelea kutazama Morning Star Television. Asante.